Unaendeleaje? Naitwa Alwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Zoran Maki ameondoka katika kikosi cha Simba Sports Club, ikiwa taarifa kwa umma imetumwa na mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club kila sehemu. Habari hii inafahamika hivi sasa. Lipi ambalo limemtoa mimi na wewe wala hatufahamu, lakini tuzungumze kwamba kuna athari gani za Simba kumkosa Zoran Maki ambaye amefanya training pre-season pamoja na timu na Simba inakwenda kuachana naye kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, Robi Sportswear pamoja na Josen Traders. Karibu tuchambue tupate uchambuzi yakinifu kutoka kwa Mahmoud bin Zubeir. Kuna lipi hapa ambalo Simba wanaweza wakapata kama athari kwenye kuondoka kwa Zoran Maki? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Simba Sports Club wametoa habari ambayo kila mtu anajiuliza, mbona mapema, mbona mapema? Kocha ambaye walimkabidhi majukumu ya kutoa kombe la ligi kufika robo finali ya kombe la michuano ya mabingwa barani Afrika, wanamwacha, wanaachana naye kwa makubaliano ya pande zote mbili. Imekushtua kama sisi ama ulitegemea?
Binafsi haikunishtua kwa sababu kuna very famous slogan, coach hired to be fired, na kimsingi katika mpira wa sasa hivi sio tu Tanzania, dunia nzima, mwalimu klabu napo kama Simba kipindi hiki baada ya kumuondoa Zoran Maki wanakwenda kumtafuta mwalimu, watakaa naye, wataweka mikakati na malengo na nini. So kuna kusema tumpe muda mwalimu kama unaona kuna sign nzuri kwamba anaweza akatufikisha, lakini unapoona signs mbaya na club kama ya Simba ambayo imeshapitia experience za kujaribu kuwapa muda walimu ambao baadaye wanakuja kuprove difference na matarajio yao, hii imewapa fundisho fulani kwamba hawakuona sababu ya kumpa huo muda Zoran kwa sababu mambo mengi ambayo yalikuwa yanavuja kutoka kwenye kambi ya Simba baina ya mwalimu wa Simba anavyoishi na wachezaji wake, lakini pia na viongozi wake. We expect it but not so soon kama ambavyo imekuwa. All in all, amekwenda na amekwenda baada ya mechi mbili za ligi, amecollect 6 points. Tuliona mechi zile ambazo Simba alicheza hapa, Simba alicheza vizuri na ilishinda comfortable tu mechi zile mbili za mwanzo za ligi kuu. Amekwenda kwenye ziara ya mechi za kirafiki Sudan, amepata ushindi wa kwanza mzuri akiwa na kikosi chenye upungufu wa wachezaji wengi tegemeo wa kikosi cha kwanza, na mechi ya pili na wenyeji Hilal pale kufungwa 1-0 ilikuwa ni kawaida, tulitarajia tu unapokuwa away na mwenyeji, na ile Hilal ni timu kubwa. Hayakuwa matokeo ambayo kwa namna yoyote yale yangeshawishi klabu ya Simba ama yangeipa sababu Simba kumfukuza mwalimu Zoran katika timu. Timu imerudi hapa ikiwa pia bado ina mapungufu ya wachezaji wake wa kikosi cha kwanza. Wakapata mechi ya nyumbani na timu ya Ata Solar 7 wakapoteza kwa goli 1-0, mechi ambayo Simba walicreate nafasi ambazo wangezitumia kupata magoli zile nafasi, matokeo yangekuwa tofauti, Simba angepata ushindi mzuri tu. All in all that is football. Na Simba ilidominate ule mchezo. Baada ya hapo Simba amerudi kambini tukiwasubiri kwa ajili ya mechi ya tatu ya msimu ya ligi. Ndio inakuja taarifa Zoran amefukuzwa. So Simba wanajua wao kwa nini wamechukua hatua hii, mambo ya ndani zaidi kwa nini wamechukua hatua hii. What next on Simba, kitu ambacho naamini hata wao wanajivunia na hawana wasiwasi kufukuza mwalimu wakati wowote ama baada ya muda wote, kwa sababu wanaye mwalimu msaidizi ambaye yeye anaifahamu vizuri Simba na wachezaji wa Simba, Suleiman Matola. Hawana wasiwasi na hilo. Matola anaweza akasafiri na timu kwa kipindi ambacho haina mwalimu mkuu hadi hapo atakapokuja mwalimu mwingine.
Simba wametangaza pia kuondoka ama kuwaondoa, kuachana na benchi zima la ufundi ukiachana na Suleiman Matola, mwalimu wa magolikipa, lakini hata fitness coach wa Simba pia ameondoka. Athari zikoje za kuondoa benchi zima la ufundi ikiwa wameiacha timu katika mikono salama, inaongoza ligi? Kuwatafuta watu wengine kama inaweza ikachukua muda, lakini kuwaondoa watu hawa muhimu kabisa kwenye timu kuna athari zozote kwa Simba?
Kusema watu muhimu kwanza, wameprove lini kuwa watu muhimu? Hawa ni watu wapi ambao wana takriban miezi miwili? Ni watu ambao walikuja kwa pamoja na mwalimu Zoran. Yule tena yule kocha wa fitness alichelewa kidogo kuja, alikuja timu imeshaenda kambini kule Misri. So na Katika mkataba mwalimu anapokwenda katika timu huwa kuna baadhi ya watu anataka aje nao yeye mwenyewe ili kutengeneza mazingira ambayo watayaamini katika utendaji wake wa kazi. Na walimu wengi huwa wakija wanakuja na watu ama mmoja au wawili, ama mwalimu msaidizi tu peke yake, lakini wengi wanapenda kuja na fitness coach wao wenyewe. Kwa hiyo Maki yeye alikuja na fitness coach wake, na kimsingi kama mwalimu mkuu kaondoka, tulitegemea nini? Lazima na yeye pia angeondoka. Na tusubiri kusikia hatima ya Dejan. Usajili umeshafungwa, na Dejan kama unavyoona Dejan iko 50-50. Na sijui mwalimu ambaye anampokea Maki sasa hivi atampokeaje Dejan? Atapata hiyo nafasi ambayo alikuwa anaipata wakati Maki yupo pale, na kama hataipata mwisho wake ni nini? So maybe na yeye dirisha dogo anaweza akaonyeshwa mlango wa kutokea. Si ajabu kwa walimu hao wasaidizi walioondoka, na ni matarajio Simba ni timu kubwa, ina wataalamu wa kufanya kazi hizo hata hapa nyumbani wapo. Kwa kipindi kifupi ambacho Simba itakuwa inatafuta wataalamu wengine wa viwango inavyotaka.
Zilikuwepo posti nyingi sana katika mitandao ya kijamii Simba ama Mwalimu Zoran Maki, kuna baadhi ya wachezaji ikawa inasemekana kwamba hawakuendana na mfumo wake. Alitajwa pia Clatous Chota Chama, wengi walisema bwana, ukimpiga Chama, ukimtoa Chama damu zinaweza zikakurukia. Hawa kina Akpan ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi, lakini kina Nasoro Kapama ambao wanaonyesha pia wanacho kitu chochote. Huenda hizi ambazo zinaweza zikawa sababu za Zoran kuondoka, kwamba tumekusajilia watu pia huwataki,
Kwanza ni tuzipokee kama tetesi, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo Zoran alizungumza kwenye media ama popote pale unaweza kusema kweli Zoran alisema hivi, na wala hakuna mchezaji ambaye alitoka akasema hivi. Hapana, tuzipokee kama tetesi. Lakini pamoja na kuwa tetesi, sisi Waswahili tuna msemo mmoja unasema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. So let's say labda ni kweli Zoran alisema hivyo, lakini tatizo nafikiri nini? Tatizo ni kwamba klabu inasajili wachezaji ndio inaleta mwalimu. Mwalimu anapokuja kwenye timu ni kweli anaweza kuwa na mfumo wake, akaona kuna wachezaji hawaendi na mfumo wake. Mpira wa sasa hivi kuna falsafa kwanza ya timu. Kwa mfano falsafa ya maarufu ya Simba na mpira wao ni pasi nyingi. Umeona bwana? Kwa watu wanapotafuta mwalimu, kitu tunachoangalia, je, mwalimu huyu anakuja atafiti katika falsafa yetu? So akija mwalimu ambaye wanaamini atafiti kwenye falsafa yao, na kwa sababu washasajili wachezaji ambao wanafiti kwenye falsafa yao, sasa kuna vitu vingine vidogo vidogo vina apply kwenye ile falsafa ya timu na falsafa ya mwalimu kama yeye mwenyewe. Maybe anataka mchezaji wa eneo fulani acheze hivi, lakini aliyopo anacheza hivi, anahitaji mtu mwingine, sio? Lakini je, mimi nikuulize hata wewe mwenyewe kama unaweza kuamini kwamba hakuwa na mahusiano mazuri baina ya mwalimu Zoran na Chama? Maana mechi za ligi zilizopita Chama kacheza zote na kafanya vizuri na amekuwa mchezaji bora wa mashabiki wa klabu wa mwezi. Amemtumia kwenye mechi za ligi akiwa na kikosi kipana cha wachezaji wote ambao hata walikuwepo national team. Amemtumia kwenye mechi za kirafiki zote ambazo zilifanyika Sudan
kwa wakati mwingine kama nahodha pia.
na kama nahodha. So unaweza kuona alimwamini na hata huyo Mkude alimpa nafasi ya kutosha, umenyelewa bwana. Sasa au mengine naomba tuchukulie kama ni tetesi. Twende kwa jambo la msingi kwamba Simba imeona Simba imefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na mwalimu wake. Kuna mambo mengi mengine ambayo pengine sisi hatuyajui.
Athari zikoje? Anaondoka mwalimu ambaye ametrain Simba, ikimpata mwalimu mpya inawezekana wasije wakamlaumu mtu mwingine, kwa sababu tayari yule ambaye alianzisha safari ameondoka. Huko wanapoenda sasa ni pagumu kuliko ambapo ametoka,
Kwa nini unasema kwa nini unasema asija? Kwa nini wewe una predict hicho kwanza?
kwa sababu
Simba ni timu kubwa, na maamuzi kama haya yanapofikiwa, kuna kikao ama vikao vilifanyika kwanza, waliangalia maeneo yote hayo. Na kuhusu athari, usitarajie hicho. Mwalimu anaweza akafukuzwa leo, mechi kesho, na mambo yakaendelea vizuri tu. Azam ndo alikuwa klabu ya kwanza msimu huu kumuondoa mwalimu ambaye aliandaa timu, amekuwa nayo kambini Misri kama alivyokuwa kule Maki, amekuja nayo kwenye ligi, amecheza nayo mechi mbili, baada ya hapo amemuondoa, na Simba amefanya hivyo. Tarajia mbele ya safari, kabla hatujageuka kwenye mzunguko wa pili wa ligi, walimu wengine wataondoka. Sitarajia athari zozote, labda kama Simba itakwenda kuwa mikononi kwa mwalimu ambaye hakidhi vigezo vya kuiongoza timu. Hapana shaka kama walivyotoka taarifa yao, Suleiman Matola ni mwalimu ambaye anaweza, tena anaweza sana.
Mimi nikushukuru Mahmoud, nimeridhika mimi kama mimi, lakini wana Simba sasa hivi wasiwe na hofu yoyote kama kimpira sasa, jicho la kimpira wanatakiwa watulie, wasikilize viongozi wanasema nini, ama waendelee kuboboja boboja kidogo.
Hawana sababu ya kubabwaja. Hichi ni kipindi ambacho Simba inapitia, na kama watakumbuka msimu uliopita Simba walipoteza mataji yote, na status yao hata kwenye michuano ya Afrika ilishia kutoka kuwa kwenye klabu ya quarter final ya Champions League hadi kuwa klabu ya quarter final ya Confederation Cup. So huu ni msimu ambao Simba inapambana kurudi pale ilipokuwa, na viongozi ni wale wale. Simba imesafiri kwenye baada ya mafanikio ikiwa na viongozi wale wale ambao wapo sasa, na viongozi hao hao baada ya kipindi kigumu wanapambana kujaribu kurudisha Simba pale ambapo ipo. So wanatakiwa watulie, waisupport timu yao, wana Simba wawe nyuma ya timu yao kwenye kipindi hiki. Inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Inshallah nikushukuru.
Shukran.
Naitwa Abdulaziz Alwata, nimezungumza na Mahmoud bin Zuberi. Mnaambiwa wana Simba tulieni kwanza, soka linahitaji utulivu. Mwenzangu ni Asha Kabuga. Sisi tunadhaminiwa pia na NMB Marathon. Habari njema kabisa za hawa majamaa bwana, wana balaa kubwa. NMB Marathon tarehe 24 Septemba mwezi huu, yani ni mwezi ambao tunaenda kusaidia wanawake na tunaenda kusaidia jamii nzima, kwa kuwa ukisaidia wanawake umesaidia jamii. Yani ukishiriki NMB Marathon, kwa kushiriki kwako tu utakuwa umewasaidia wanamama wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula katika hospitali kubwa ya CCBRT. Lakini pia unajiungaje na NMB Marathon? Ingia Instagram, andika NMB Tanzania, kwenye link pale, kwenye bio pale kuna link, bonyeza jiunge pale na NMB Marathon. Lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sports, mabingwa wa kuuza viatu vikali kweli kweli, ukihitaji raba, wale za ngozi, socks na vitu kadha kadha, wafuate. Mimi peke yangu hapa binafsi Alwata nimevalishwa na Boss Kalewa. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Boss Kalewa t-shirt 10,000, jeans 18,000. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.